Asalamu alaikum jamani, vipenzi vyangu, vipenzi vyetu, tarehe 28 tuna jambo letu, tuna shughuli yetu. Naomba kumwambia mwenye shughuli, naomba kumwambia mwenye shughuli, huu ujumbe nataka ufike kote dunia nzima. Naomba kumwambia mwenye shughuli, shughuli ni watu na watu ndo sisi. Jamani, umealikwa alikika, umealikwa kwenye shughuli alikika. Na kadi zangu tatu, umeelewana kipengele hicho? Na kadi zangu tatu, sina mbambamba, sina ovyo. Nimekata kadi tatu na vijora vitatu nimebeba. Kwa hiyo nataka nikija huko niondoke na dhifa zangu tatu. Ujumbe, huna kadi usije shughulini. Narejea tena kuzungumza kauli hii, huna kadi usije shughulini. Jamani, mwenye shughuli, ukiwaruhusu watu walokuwa hawana kadi wakaja shughulini, likitokezea gomvi, mgomvi huyu alikuwa hajaalikwa, alokuja shughulini hana kadi, nsije nikaonekana mimi mgomvi. Maana huko kutakuwa tena kunapata shika nguo chanika, kila mtu atamrusha roho mwenzake, lakini mimi sirushiki roho, mimi ndo nitazirusha. Tumeelewana kipengele hicho jamani? Huna kadi, kaa nyumbani, usije ukatafuta ugomvi. Ujumbe umfikie huu mwa fulani, sio mwa fulani tu, hao yoyote ambaye hana kadi shughulini asije, anakuja kufanya nini na hajaalikwa? Narejea tena kusema atakayekuja shughulini kadi hana, shughuli si yangu, lakini sasa akilianzisha mtu nitalimaliza, siogopi dudu wala mende. Nimealikwa, nina kadi tatu, maanake watu wamekata moja moja, mimi tatu kwa ari. Nimekata mie mwenyewe peke yangu, tena nikakupe wewe
Utaingiaje kadi tatu mtu mmoja?
vipi?
Utaingiaje kadi tatu mtu
Sina zionyesha hivi, nataka vifaa zote zije kwangu.
mmoja? Nyingine unipe mie.
Nitakupa moja, usafiri juu yako, lakini sikubebi.
Kila mmoja aje na usafiri wake.
Kwa hiyo jamani, ninaendelea na kipengele changu na kadi tatu na dhifa zangu tatu, nataka nipewe kadi zangu tatu na dhifa zangu tatu. Aso kadi hana safari akae nyumbani. Aso kadi hana safari akae nyumbani. Ukija shughulini kadi huna, ukilianzisha tutamalizana huko huko.
Mbona wali mdogo?
Mimi mwenyewe mdogo nishashiba tatizo. Umenielewa? Huna kadi, umekuja shughulini, unataka kuja kufanya fujo, kuja kurusha watu roho. Wewe kama mrushaji roho ulikuwa ukate kadi. Huna kadi, unataka kuja shughulini. Jamani, kitaka kuja kutokezea shughulini tusije tukapelekana polisi eh? Maana huna kadi shughulini, sijui unaenda kufanya nini. Maana mimi cha kujitetea ninacho, nitakuja kusema mimi nimealikwa na kadi zangu hizi, na wewe sijui utakuja kujibu nini nitakapotokezea ile tifu. Kwa hiyo ninaomba shughuli ya rafiki yangu, nimealikwa, nimealikika, kadi tatu ninazo. Mtu hajaalikwa jamani, akae nyumbani. Ya nini kuja kwenye shughuli za watu hujaalikwa? Ya nini? Kaa nyumbani, kaa nyumbani. Nasema tena, narejea tena kauli, kaa nyumbani. Huna kadi, kaa nyumbani. Umekuja shughulini, kadi huna, kwa maana itakuwa wewe umekuja kufanya fujo kwenye shughuli za watu. Wakati umekuja kufanya fujo kwenye shughuli za watu, hapa mwenzangu sipigiwi ngoma, ninacheza, mtu namkaribisha. Message sent, ujumbe ufikie sehemu husika. Naomba ujumbe ufike sehemu husika. Huna kadi shughulini usije. Una kadi, njoo zako shughulini, tutambe, tufurahi, mambo na watu na watu ndo sie. Tumeelewana kipengele hicho? Nimemaliza, sitaki hata kuongea sana nikajikausha koo. Tusubiri kwenye tarehe 28, tutakumbana kwenye uwanja.